Wakati tukiendelea hapa na pale bana, Jux pamoja na Diamond Platnumz beef lao limeibuka tena. Kumbuka hawa watu ni moja kati ya watu ambao kiufupi huwa ni watu wa karibu na wametoka mbali, wamepambana sana kiufupi. Kumbuka ni kwamba moja kati ya mtu ambaye pia alikuwa mshenga mkubwa sana katika ile ndoa ya Diamond Platnumz alikuwa ni Jux, ndoa ya Jux alikuwa ni Diamond Platnumz, ndio mtu ambaye alikuwa ni mshenga wake wa karibu kabisa. Hii ikimaanisha kwamba ni washikaji sana ambao wamefanya vitu vingi sana, lakini pia kwenye kusapotiana kwenye muziki pia wamekuwa wakitoa ngoma ambazo zimekuwa zikitrend. Sasa kwa sasa bifu limeweza kuibuka tena, na lengo langu la kuja hapa ni kuweza kukufafanulia chanzo cha bifu hilo kuweza kuibuka tena na ugomvi wao kuweza kuja tena. Sasa shida ni kwamba wao ni washikaji ambao kiufupi huwa hawagombani, lakini kuna watu ambao wanawagombanisha. Sasa upande mkubwa ambao wanaendesha hii show ni upande wa ukweni kwa Jux. Kwanza kabla yote, kabla sijakuelezea, ni kusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo. Bonyeza tu neno subscribe hapo, hii ikiwa ni moja kati ya support kubwa, lakini pia kunihakikishia mimi kuweza kuletea taarifa nyingi zaidi kwa wakati, lakini pia kufafanulia baadhi ya vitu ambavyo ili uweze kuvifahamu zaidi, kuweza kujua kinachoendelea kutoka kwa mastaa wakubwa hawa. Bonyeza neno subscribe, kisha kwenye comment hapo nitakuuliza kipi hasa ambacho kwa upande wako binafsi unaweza ukauzungumza ili kusudi kuweza kuamua hili bifu. Sasa bonyeza neno subscribe kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, sema ndio, lakini pia kama kawaida bonyeza neno subscribe alafu kisha nisikilize kwa makini juu ya kile kinachoendelea. Sasa kama nilivyokujuza kwamba bifu la Diamond Platnumz limeibuka tena, hasa kwa upande mzima wa jinsi lilivyo. Sasa kabla ya yote ni kwamba bifu hili lilianzia pale ukweni. Ukweni kwa Priscilla ambaye ni mke wa Jux. Wao mmoja kati ya watu ambao wanamchukia sana ni pamoja na Diamond Platnumz kuwa rafiki wa Jux. Na sababu kubwa ambayo inafanya wamchukie kuwa rafiki wa Jux kutokana na tabia za Diamond Platnumz za kuacha wanawake. Hicho ndicho kitu ambacho wanachomchukia Diamond Platnumz, na ndio sababu ambayo wanapambana sana kuweza kuhakikisha wanatenganisha hawa wawili, wanawatenganisha. Pindi ambapo watakapofanikiwa kuwatenganisha, wao wanaamini kwamba ndio sababu ambao watakuwa wamefanikiwa kuweza kusaidia baadhi ya vitu kuweza kufanikiwa. Kwa hivyo lengo lao kubwa ni kuweza kuhakikisha wanafanikisha swala zima la kuweza kuwatenganisha, kitu ambacho ni ndoto zao kubwa sana kuweza kuhakikisha wanawatenganisha Diamond Platnumz pamoja na Jux, kutokana na kwamba wanaamini Jux anaweza kaiga tabia za Diamond Platnumz, kwa sababu siku Priscilla akileta mambo ya ajabu ajabu, basi wanaamini kwamba huyu ambaye ni Diamond Platnumz anaweza kumshauri Jux aweze kumwacha. Sasa hiyo ndio imekuwa moja kati ya beef kubwa. Na ikumbuke kuwa Jux hadi hivi sasa alikuwa kule kwa upande mzima wa kule Nigeria, na huko wamekuwa wakiendelea kumsisitizia hadi hivi sasa katika swala zima la hali halisi inayoendelea, bado Diamond Platnumz hajazungumza chochote na ni muda mrefu sana hawajawasiliana. Kwa hivyo kwa sasa kwa upande mzima wa Diamond Platnumz pamoja na Jux, swala hili linataka kuwafanya wawe maadui, na ni moja kati ya bifu ambalo linaibuka hivi karibu, limekuwa likiendelea kutokana na kwamba familia ya upande huu wanataka huyu na huyu wasiwe karibu ili kusudi wasiweze kumfundisha tabia za huyu. Kwa hivyo pia huwa wanamtumia Priscilla kuweza kuhakikisha anaongea na Jux na kukaa mbali. Ndio maana ukiangalia ni kwamba hawapendi sana Jux aweze kukaa Bongo, hawapendi sana awe Tanzania, kwa sababu wanaamini kwamba akikaa Tanzania anaweza akamshauriwa aweze kumwacha Priscilla. Kwa hivyo mara nyingi ni moja kati ya kitu ambacho kiufupi huwa hawatamani swala hilo liweze kuwepo au liweze kuendelea. Sasa hiyo ndio sababu kubwa ambayo ipo na imekuwa ikiendelea kuchochea swala hili, ambapo linawapa wakati mgumu sana. Sasa kwa upande wako binafsi ni kipi ambacho unaweza ukashauri au ukawapa ukawajuza ili kusudi kuweza kuamua tatizo hili, kwamba kipi ushauri wako kwa upande wako binafsi? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe.